Time ya 255 255.
Watu wabaya, watu wabaya, watu wabaya, what's popping, what's popping right there? Bana, si bado tuko pande za Lagos, Niger, Nigeria, kama kawi zimishemishe za hapa na pale na vitu kama hivyo. Guess what? Sidhani kama mnafahamu kama niko na Rosa to the real time kama hizi hapa pande za Lagos. Hivyo mngependa kujua Rosa akiwa anatoka nje ya nchi anatumia vipi connection, especially akiwa nchi kama Nigeria ambapo kuna wasanii kibao kwa ajili ya kutengeneza connections hapa na pale kupitia mziki wake. Rosa huyu hapa. Rosa, unatumia vipi connection unapokuwa nchi za nje?
Connections ni kitu ambacho you don't plan, like sio kama meeting, like unasema lazima uweke appointment and stuff like that. Kwa hiyo all these things ambazo tukija nje ya nchi, maybe you meet up with someone ambaye pia yuko kwenye social life like wewe. Kwa hiyo it's just we meet up, we have a drink, talk about work lakini kidogo, lakini mostly we talk about life and stuff like that. Hivyo ndo tuna build connections. Lazima uanze na kubuild urafiki kwanza kabla hujaanza kubuild mambo ya kazi and stuff like that. For instance, nilivyoenda pia South Africa a few weeks ago, the way nilivyo meet na MT, nilikutana naye kwa sababu tuna marafiki ambao ni mutual friends. Kwa hiyo ilikuwa that easy kufanya naye kazi afterwards kwa sababu tulikuwa tushajenga urafiki fulani. Hata hapa pia na mpango wa kukutana na wasanii fulani, lakini ni because tunajuana kupitia watu wengine ambao ni mutual friends, so it's that easy.
Okay, so mwaka huu unategemea labda kufanya international collab ngapi hivi?
Yo, bruv, there's so many, lakini at least nimeweka moja wazi. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, na huku pia tunaomba kwamba tutarudi na kitu kikubwa cha nyumbani, kwa sababu mziki hatufanyi kwa sababu yetu tu, tunafanya kwa sababu ya nchi yetu. We patriotic, tuko patriotic sana.
Okay, so itakuwa labda ni South Africa na Nigeria peke yake au kutoka kuna nchi nyingine tofauti?
Ah, no, no, no. Unajua mi ni rap goddess, siweki limits, siweki limits kabisa.
For real.
Naweza hata nikaenda nikafanya collab huko Madagascar, pia Uchaga nao unachangia.
For real, man.
So basically, yani mi naweza nikawaambia tu just get ready for more fire.
Baada ya kudrop Nigeria, kitu gani ambacho umegundua cha tofauti sana?
Kitu cha tofauti ambacho nimekigundua huku ni kwamba watu huku, most women especially, even men, they're very rude. I don't know, sijui kwa nini. Labda ni kwa sababu sisi tuna ile tabia ya upole. Unajua sisi kwetu Bongo ni watu ambao ni wapole, tuna umoja sana, tunajua hata kusema naomba ukiona unataka kuitisha kitu. Kwa hiyo they don't have that here. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekigundua, sio kibaya, ni kitu ambacho labda maybe they are used to, lakini mimi sijazoea.
Oh yeah?
Yeah.
Alright, bana, pia machizi wangu wakati niko pande za Ethiopia pia na change ndege na vitu kama hivyo. Nikapata nafasi ya kukutana na moja kati ya mastreka wakali sana kwa kutokea kwenye mpira wa miguu wa Bongo Tanzania, ambaye alikuwa anachezea klabu ya Mtibwa Sugar, akatoka Mtibwa Sugar kadrop pale Msimbazi Simba, akakichafua kama kawaida. Kila mtu anamfahamu Uhuru Suleiman na vitu kama hivyo. Hai Dazen lakini kama mumfahamu Uhuru Suleiman, alikuwa ni mmoja kati ya mainga wakali sana kwa kutokea kwenye game, alishachaguliwa kwenye timu ya taifa. Kisa sasa hivi yuko zake pande za South Africa, anakichafua katika klabu ya Bidvest Wits, lakini hiyo ndio klabu ambayo anacheza sasa hivi baada ya kutoka Mozambiki, ambapo alikuwa anacheza klabu moja kule, akaisaidia ile klabu ya Mozambiki ikatoa ligi kuu ya nchini humo. Akatoka hapo akarudi zake hiyo Bidvest ya South Africa, lakini sasa hivi ameenda kwa mkopo timu inaitwa Mathantha Bucks. So mchezaji anapokuwa anatoka klabu yake kwenda timu ya nyingine kwa ajili ya mkopo, kunakuwa kuna vitu viwili, either kiwango kinakuwa kimeshuka au anahitaji sana kucheza, kwa anahitaji kuonyesha uwezo wake mwingine kwenye klabu nyingine tofauti na ile klabu ambayo yupo, labda namba yake inakuwa ina watu kama sita na kuwa pati namba sana. So nikajaribu kumuuliza Uhuru Suleiman kwa nini ameenda kwa mkopo.
Kwanza kabisa ningependa nikueleweshe kitu kimoja. Unapokwenda kwa mkopo mchezaji, haimaanishi kwamba wewe labda uwezo umeshuka sana au vipi. Kwa huku South Africa kuna kitu kinaitwa foreigners, yani wachezaji wa kigeni mwisho wa tano. Kwa timu inaweza kuwa na wachezaji wa kigeni hata 10, 12, lakini ambao inaruhusiwa kuwatumia ni watano. Kwa waliobakia inawasambaza katika timu zingine. Kwa hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo inaweza kusogeza wewe kwenda timu nyingine. Mimi nipo under control Bidvest Wits na saizi niko Mtata. Sikupenda sana kulizungumzia swala hili kwa sababu nilitaka ifike wakati tu watu wane surprise kwamba nacheza timu fulani, timu kubwa na vitu kama hizo. Lakini kwa sababu umeniuliza, nimeamua nikujibu.
Okay, hivyo ndivyo mchizi ameweza kuzungumzia why ameenda kwa mkopo timu ambayo anacheza, lakini pia nikamuuliza ni kwa nini hajaitwa timu ya taifa wakati mchizi anacheza soka la kulipwa kwenye ligi ya ushindani pande za South Africa. Uhuru Suleiman akaona sio kesi, aweze kumaliza kesi kupitia 255.
Yeah, hakuna mchezaji ambaye anapenda akae bila kucheza national team. Unajua national team ina CV yake. Unapokuwa national team unapata CV kubwa sana, hata katika klabu yako unapata heshima. Kwa hiyo swala mimi kutokuitwa national team sio issue kubwa sana, kwa sababu bado haimaanishi kwamba ndio nimemaliza kucheza mpira. Hapana. Lakini inaonyesha, inanipa ishara kwamba natakiwa nijitume zaidi niweze kufikia malengo na kurudi national team. Inawezekana muda ukifika nitacheza. Kwa hiyo ni muda tu na wakati. Muda ukifika nitarudi national team na nitacheza.
Oi, hizo ndo ambazo zimeweza ku make headlines kwenye kodi ya Bongo Tanzania kutoka pande hapa za Lagos, Nigeria. Nikaona isiwe kiasi niweze kukusogezea kama cows. So bado niko mtaani najaribu kupiga story na watu tofauti tofauti. Baadaye nitakuwa na interview na AY, ni mmoja kati ya makomedian na waigizaji wakubwa sana pande hapa za Nigeria. Nilikuwa najaribu kuwasiliana na Panther Rocking ana show nje ya Lagos, lakini kesho amesema tunaweza tukaonana. So hao wote hawa kesho wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuwasanukia kupitia 255 na vitu kama hivyo.
255.